What's good my people? Ni Tilmando kutoka hapa Bongo5 na leo of course tujaribu kupitia kitu ambacho kilitokea jana usiku pale Slipway Masaki jijini Dar es Salaam, ambapo star wa Bongo Flava na msanii namba moja kwa sasa East Africa Diamond Platnumz Simba jana ameweza kulaunch au kufanya listen party ya EP yake na kuachia rasmi tracklist pamoja na ngoma hizo kuziachia kwenye platform zote za mitandao ya kuuza nyimbo, kwamba popote pale platform zote za kuuza nyimbo utaweza kukuta ile EP ya Diamond Platnumz ya 4. Na katika EP ya 4 of course kuna ngoma 10 ambazo Diamond Platnumz amezifanya. Ametoa EP ya ngoma 10 na watu wengi hawakutarajia, maybe ilikuwa labda ngoma 5, 7, 6, lakini ameachia ngoma 10 na amesema kwamba baada ya EP inayofuata ni album yake akiwa kama Diamond Platnumz, na ambaye itakuwa ndo album yake ya pili. Yo, katika vitu ambavyo bana vimesisimua vingi katika hizo nyimbo ni kwamba kila mmoja amependa ngoma yake. Yes, kama unavyojua katika ngoma wimbo, nyimbo ni feeling na inategemeana na mtu atapenda ngoma ipi. Kila mtu amependa ngoma yake na watu wengi zaidi nimeona hata ngoma ambayo imeingia trending namba 1 sasa hivi Tanzania ni Nawaza, ambapo wamezungumzia vitu vingi sana. Ngoja nizungumzie hizi zingine alafu nitakuja Nawaza. Ngoma Nawaza amezungumzia of course, ameongea vitu vingi sana. Na katika EP ya ngoma 10, ngoma ya kwanza inaitwa Melody, amemshirikisha J Will kutoka Nigeria. Ngoma ya pili ni Sambare, ngoma akiwa amefanya mwenyewe Diamond Platnumz. Ngoma ya tatu ni Fine. Ngoma ya nne ni Mtasubiri ambayo amemshirikisha Zuchu, Zuhura Ochu. Track namba 5 ni Sona, yuko na Adekunle Gold kutoka Nigeria. Ngoma ya sita ni Lawyer, iko mwenyewe Diamond Platnumz. Ngoma ya saba ni Wanda akiwa mwenyewe. Ngoma ya nane ni Nawaza akiwa mwenyewe. Ngoma ya tisa Oka amemshirikisha Mbosso mzee wa masauti, na ngoma ya 10 ni Fresh akiwa na Focalistic, Costa Titch pamoja na Papi Kopa. So hizo ni tracklist ya ngoma 10 ambazo Diamond Platnumz amezifanya na ameziachia usiku wa jana, na watu wengi walikuwa wakisubiri sana kujua ni kwamba Diamond ataachia nini, kwa sababu imezungumziwa sana muda mrefu EP ya Diamond Platnumz, na so watu walikuwa wanasubiria kuona Diamond ni nini ataachia, na mwisho wa siku ameweza kuachia hiyo EP yake na watu wameiona, na kama unavyojua na mashabiki wengi sana East Africa watu wamepokea the way wanavyopokea. Katika ngoma ambazo nahisi zimevutia watu wengi, kwanza Nawaza, ya pili ni Mtasubiri akiwa na Zuchu, kwa sababu collab ya Diamond, collab au combination ya Diamond na Zuchu inakuwaga ni hatari sana siku zote. So watu wengi nahisi walikuwa wanaisubiria kuona Diamond amewashirikisha watu gani, na tumeona amemshirikisha Zuchu, kamshirikisha Mbosso na wengine, lakini kutoka Wasafi ni wawili tu, Mbosso pamoja na Zuchu, na kila mmoja akashirikishwa kwenye ngoma yake. Katika ngoma ya Mtasubiri amezungumzia mahaba ya namna anavyomchukulia Zuchu, Zuchu namna anavyomsikia na kumchukulia Diamond Platnumz kwamba wananiambia we ni kicheche na nini, vitu vingi unajua. So wamezungumza vitu vingi sana, lakini moja ya ngoma ambayo naamini watu wengi walikuwa wanaisubiria sana ni, au watu wengi imewavuta watu wengi na nimeona kibongobongo iko trending namba 1 ni Nawaza. Nawaza Diamond amezungumzia vitu vingi sana vya kusisimua. Ameanza kwa kudokeza kwamba Nawaza, akasema kwamba Nawaza pro mpaka Maka, Ruge amerudi tena. Je, kwa huu mziki wa sasa sijui nini angesema? Anauliza yeye anawaza Diamond Platnumz akasema, na nimejifunza binadamu kweli hawana jema. Yaani mtoto unayemtunza ndio anakuombea ukilema. Nashangaa. Inahisi ni design kama siendi pase kwamba anasema anaweza kumzungumzia Diamond, Harmonize. Ya, sisemi anamzungumzia Harmonize, lakini design kama inaenda kule, lakini hata wewe pia yeye kwake ilisha kutokea kwa Ruge, kwa sababu mwisho wa siku hawakuwa na mahusiano mazuri na Ruge, na Ruge ndo aliyemlea, na nahisi ikaja kumtokea Diamond kwa Harmonize kwa sababu yeye ndo kamlea Harmonize.
Harmonize ndo kama anabifu naye, so anawaza, anasema mtoto uliomlea anakuombea tena, anakuombea ukilema, anashangaa. Mistari inaendelea, anasema nawaza Vanny na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaharibika eti au ndio ataivunja. Anasema anawaza kwamba kuna kipindi fulani Rayvanny pamoja na Elizabeth Michael Lulu ilisemekana wapo kwenye mahusiano. Sasa inawezekana kama Diamond kapigia mstari kwamba anawaza Vanny Boy na Elizabeth clip zao zikivuja ndoa itaimarika eti au ndio ataivunja. Yes, anauliza Diamond, anasema nawaza. Akaendelea, nawaza mchana usiku jibu halifiki, wanaonitukana tuna bifu au ni ilimradi kiki. Anauliza watu wananitukana, wanasema tuna bifu au ndio ilimradi kiki. Diamond akaendelea na mistari katika ngoma yake, anasema nawaza hawa kina Mange Kimambi bwana wangekuwa wagawa riziki hivi kweli ningejulikana, si wangenizimia sisikiki. Yaani Mange na watu wake wale wangekuwa ndo watu wa riziki. Je, Diamond anauliza wangekuwa wanatoa riziki, je angekuwepo au ndo wangesha mzima? Diamond anaendelea kuwaza, anasema kwamba nilowaza leo nishawaza sana, mimi na Kiba ugomvi kipi? Nikagundua ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki. Diamond akaendelea kuwaza, nawaza sana, nawaza, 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 akaendelea, yes, akaendelea kushika hatama, nawaza. Akasema oh, nawaza huenda Steven Kanumba angelikuwepo hai, nawaza movie zetu pia tungejidai. Yes, anasema angekuwepo hai movie tungejidai. Nawaza hivi kombe la dunia hatufiki wai. Nawaza tatizo ni timu au ugomvi au uongozi haufai. Diamond anasema nawaza mawazo mengi, mtanange bora tuache yataleta ukakasi. Je, angekuwepo mzee Nyange, Anko Shamte angepata nafasi? Diamond anauliza kwa mama yake, Mama Dangote, kwa sababu yuko na mahusiano na Anko Shamte. Anauliza angekuwepo mzee Nyange ambaye ni babake na Diamond sasa, je, huyu mzee angepata nafasi? Diamond anasema anaendelea kuwaza, nawaza ningekuwa na Wema Sepetu hadi leo, sijui ningekuwa nishafulia ama zaidi maendeleo. Wewe ndo unatakiwa utoe jibu. Angekuwa na Wema Sepetu angekuwa na maendeleo, ndo tayari angeshajifulia. Oh, nawaza siku nikifa sijui Wasafi itakufa. Nawaza sijui maradhi ama ajali itanikuta. Nawaza kwamba siku akifa Wasafi yake ile Wasafi Media nini kila kitu brand ya Wasafi itakuwepo au ndo itakufa. Anawaza pia kitachomuua ni nini, maradhi au ajali. Na hisi ni vitu ambavyo binadamu wote tunatakiwa kuwaza vitu kama lakini sio kujipangia, ingawa mawazo yanakuja kwa kila mtu, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ndo anayejua binadamu wake au kiumbe chake kitakufaje. Nawaza oh, Mama Dangote nani chozi atamfuta. Nawaza sijui nyimbo zangu watazikumbuka. Diamond anauliza nilowaza leo nishawaza sana, ninachoshindwa kuona kipi, kuoa ni kipi, nikagundua naepusha lawama maana najijua kwa kuchiti. Diamond anasema anawaza sana kinachomchelewesha kuoa ni nini. So nahisi ukienda kwenye albamu yake utaisikiliza vizuri hii EP, na moja ya ngoma ambayo ningetaka kukupitishia kidogo ni hii na Zuchu bwana. Hii na Zuchu nahisi ni ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria sana, eti Yamina, dua zimeitikia, ashtuti nije kukupa mali yako. Zuchu anasema oh, fanya hima mwenzako nimezidiwa mahututi nasubiri tiba yako. Au maneno ya Diamond Platnumz. Na nisipokuona na raha nakosa, situlii situlii mpaka nikumbate darling. Oh, huyo ni Zuchu. Diamond anamjibu kiranga chote mikoma, ukianza dia shughuli kwisha yangu habari. Yes, ni maneno ya Diamond Platnumz anamwambia Zuchu, alafu Zuchu anamwambia eti unanipenda mi, unanitaka pia, unaniamini, na umeniridhia. Zuchu anamuuliza Diamond, alafu inahamia upande wa pili maneno yale yale, unanitaka mi, unanipenda mi, hivyo unaniamini, utaniridhia na vitu kama hivyo. Diamond pia anamjibu Zuchu. Mtasubiri sana, mtasubiri, hiyo ni chorus. Kingine ambacho nilikuwa nataka nikupitishie kwenye oh baby, mimi mwenzako njiwa wa kufugwa, oh baby vya chaku chako vitanifuja. Au ni maneno ya Diamond Platnumz. Zuchu anamjibu oh baby mi pwani, mi wa pwani, mzao wa Unguja, oh baby penzi laini stoi buju, I mean buja. Yo. Na moyo nimeshaweka kwako nanga, najisumbua kukesha kwa waganga. Anajibu mbona bado na pressure zitawashuka na kupata tena deka we shaukwa baby tamba.
Yes, haya ni maneno ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye ngoma yao. Yes, mtasubiri sana, mtasubiri. Yo, so mimi nimejaribu kupitisha kidogo na wewe nakupa, na wewe pata airtime yako, nenda kaipitia ngoma hii ya Diamond Platnumz, amini EP ya Diamond Platnumz ambayo imefanya mambo makubwa sana. Lakini pia katika ngoma ambazo kali pia, ingawa kaingiza Unigeria mwingi sana pale Diamond, ukimsikiza katika baadhi ya ngoma, yes, unaweza ukasema da, huyu nani tena kutoka Nigeria huyu? So unanielewa vizuri. Lakini pia katika EP amemaliza na Amapiano akiwa na vocalist Costa Titch pamoja na yes. So hiyo ni EP ambayo naamini itafanya vizuri sana kutokana na ukubwa wa Diamond Platnumz, na hata ukiangalia views zake zimetembea sana yo. So moja ya EP ambayo naamini itafanya vizuri kwa sasa ni hii ya Diamond Platnumz ya Forward. So ni kuache ukaisikilize kidogo, nimekupa dondoo kidogo kuhusiana na hiki, na kama unavyojua Diamond sio mtu wa jambo dogo. Nilivyosema mwanzo, mimi ni Telmando kutoka hapa Bongo 5. Endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea za burudani na zozote zile. Asante, naendelea kuwa nasi.